Sifa watumishi wa Mungu. Kwa majina naitwa Deborah au Veronica. Mimi ni mtumishi wa Mungu tena mteule wake. Nimeteuliwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri neno la Mungu na kutangaza injili yake. Tunakukaribisha kwenye YouTube channel yetu kwa ajili ya neno la Mungu, nawe utainuliwa kwenye viwango vingine. Mbele ya yote, kwanza mbele ya kusikia neno la Mungu ambayo tutaendelea katika siku ya leo, tutaenda kuomba. Tuende katika maombi. Asante Mtakatifu wa kuinuka, asante kwa neema yako na upendo wako, na asante kwa ulinzi wako Yesu Kristo. Pengine Yesu Kristo, tunasema turehemu, tutakase, tunajua sisi tumetenda dhambi, tumetenda vipi mapenzi yako Yesu Kristo. Tunaomba tuoshe, tutakase Yesu Kristo, utufanye weupe Yesu Kristo. Tunayaalika Yesu Kristo, Roho Mtakatifu Yesu Kristo aje kuendelea pamoja nasi na aje kututawala. Na mimi tutakuwa pamoja nasi sisi kupitia jina Yesu nikiomba kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu, asifiwe tena. Neno cha leo tutazungumzia kuhusu makwazo. Kila mtu anajua makwazo ni nini. Ukimchukiza mtu umeshamkwaza. Ukifanya mtu aumie umeshamkwaza. Ukifanya mtu atoe chozi umeshamkwaza. Ndiyo neno ambayo tunazungumzia leo. Tunasoma katika kitabu cha Luka 17. Tutashuka na maandiko. Tunaenda kusoma kwa jina la Yesu. Tunasoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura 17 mstari wa kwanza, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Akawaambia wanafunzi wake, vikwazo havina budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye vinakuja kwa sababu yake. Hapa Yesu ametuambia hivi. Alikuwa anaambia wanafunzi wake eti makwazo yatakuja na yatakuwepo. Unaona? Yatakuwepo tu na mtakwazika na mtapigwa sana kwa ajili ya jina langu. Lakini akawaambia eti lakini ole wake kwa mtu ule ambaye makwazo haya yanakuja kwa sababu yake. Ndivyo Mungu alikuwa anawatayarisha wanafunzi wake. Akawaambia hivi, vikwazo vitakuja lakini itakuwa ole sana. Unaona? Unaona? Na angalisho sana kwa mtu yule ambaye makwazo yatakuja kwa sababu yake. Tunaposoma katika mstari wa pili, Biblia inasema hivi. Hivi Luka 17 mstari wa pili inasema hivi. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmojawapo wa mdogo hawa. Hapo mstari wa pili nasema hivi, kuliko kabisa kumkosesha kosesha mwenzako raha. Unakuta ndio kumkwaza mwenzako, mwenzako anasirika kwa sababu yako, kuliko kumfanya mwenzako hivyo, ni bora ufungwe jiwe shingoni na utupwe kwa baharini kuliko uanze kukoseshana koseshana raha. Kwa hiyo jihadharini sana kukwazana kwazana, wana Mungu anachukia sana mtu ambaye anakwazana. Mungu anachukia sana mtu ambaye anakosesha mwenzake raha. Unakuta mtu anashindwa kwenda kanisani kwa sababu eti fulani yako mule, nikienda mule ule akwake hata nipenda kwa kina furaha, mimi sipendi kwenda kule. Unakuta mtu anakuwa like hapendi kwenda kanisa kwa sababu yako we. Kwa sababu gani? Umeshawahi kumkwaza. Hapendi hata kuingia eti mimi kuingia mule siwezi, ule dada ule anguka roho ambayo binya alinifanyia kazi zingesaulika. Mtu asipate asije akasema siku moja hivyo kwa sababu yako wewe. Tuache kukwazana jamani. Ukikwaza mtu muende mwambie eti nisamee, najua nimekuumiza, naomba unirehemu, naomba unisamee kwa maana najua venye nilitumika vimekuumiza sana na vinitumika, najua nimekukosea, naomba unisamee. Munatengeneza. Kwa maana Mkristo anakuwa kutengeneza tengeneza. Hajui siku ambayo Yesu atakuja. Na Mungu anachukia sana mtu ambaye hakuna kwaza mtu. Anachukia sana. Ndio maana nasema hivi, lakini ole wake mtu yule makwazo yaja kwa sababu yake. So wewe ambao unakwazana, ni ole sana kwako. Kwa wewe mtu ambaye unakwazana, mtu anakosa furaha na amani kwa sababu yako. Ni ole sana, angalisho sana. Unapokwaza mtu, muombe msamaha. Ndio maana sisi Wakristo wanasemaka hivi, ule dadangu akajipendekeza, unaona? Unaona? Wanajua maana kuomba msamaha, wanajua hivi, nilimfanyia vibaya, acha nimsamehe. Unaona mtu akiona tu kitu akikuonekana mzuri, anakuja anamwambia hivi, nisamee. Afu watu wanasema eti, ngeda kwa ajipendekeza. Hapana, anaomba msamaha, anajua nini kinyakuwa tumika. Kwa hiyo amesoma hiki kitabu hapa cha Luka, ndio maana unaona kila saa anaomba msamaha. Unaona? Amejua kama Mungu hapendi mtu ambaye anakwazana. Kwa hiyo jitahidi sana na wewe usio unakwazana. Jitahidi sana.
Kwa maana Mungu anasema hivi, kuliko kukuwa na kosesha kosesha mwenzako na nili amani, na kukuwa na mkwaza mwenzako bila kumwomba msamaha, na kukuwa mkwaza mwenzako kila saa, ni bora tu akutoe hata duniani. Unaona, akutupilie mbali. Na huwezi kuona ufalme wa Mungu kama unakaa kwaza mwenzako, huwezi kuona ufalme wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo tusiwe na kwazana Wakristo wenzangu. Ukiona umekosea mwenzako, muombe msamaha, mutengeneze. Mkristo anakuwa mtu wa kutengeneza mwenzake, sio mtu wa kutia nanili. Sio mtu wa kutia kabisa roho ngumu kuomba mwenzake msamaha. Hapana. Tuwe naomba msamaha. Tuwe naambia mtu atusamee. Tusikuwe nasema eti ataniona eti mimi nilikuwa muogopa kweli. Mimi ndio nilikuwa namuomba, ndio wengine wanakuwa watu wengine wanasema hivi eti niende kumwomba msamaha, yeye ndo alinianza. Biblia inasema hivi, akuanze wewe, wewe muanze, wewe omba msamaha tu. Iwe ni wewe ndio ulimwanza, iwe ni wewe sio ndio ulimwanza, wewe muombe tu msamaha. Jaribu kutafuta furaha na amani. Unaona? Biblia inatuambia hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Lakini ukikuwa na mkwazo utafikiria hapo pako amani? Hakutakuwa amani, na pasipokuwa na amani hapana upendo. Kwa hiyo tusije na kuwa na kwazana, tusije tukakoseshana furaha. Kwa hiyo ukiona umemake mistake, umekosea, omba mwenzako msamaha jamani. Mwambie mwenzako akusamehe. Unaona? Kwa maana si wanadamu, si wakamilifu, najua hivyo. Kukwazana ni kawaida kwa mwanadamu na inatokea sana. Lakini si kawaida kama hujamwomba mtu msamaha na hujamwambia akusamehe. Na kumwambia mtu akusamehe ni yani unamwambia hutorudilia tena. Kwa hiyo ukimkwaza unajua nikifanya hivi ninaona mkwaza huyu. Sio sasa ndugu nairudia rudilia eti nitakuwa namuomba msamaha, hapana. Unamwambia nisamehe na unaacha kwenda. Kwa hiyo msiwe na kwazana kwazana. Unakuta tu watu kwa watu wanaanza ona hiki nini nini, unaona hivyo, kwa sababu tu akuze mtu tu. Kwa hiyo tujitahidi sana tusiwe na kwazana jamani. Kwa maana makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye azilete makwazo. Unaona? Biblia yangu ingine, Biblia yangu ilikuwa nasema hivi, na makwazo pia hayana budi kutokea, lakini ole wake mtu yule aziletaye kwazo. Unaona? Ndio Biblia yangu ilikuwa kasema, na makwazo pia hayana budi kutokea. Unaona? So kwa hiyo tafsiri za mabiblia zinakuwa tofauti, lakini Biblia ambayo nilikuwa nayo mbele ndio ilikuwa nasema hivyo. So na hii nayo imesema Kiswahili chake, na nadhani ku Biblia yako nayo inaweza sema nyingine Kiswahili. Kwa hiyo mabiblia hapo zinakuwa tofauti. Ndio Biblia mbele yangu ilikuwa kanasema hivyo, Biblia ambayo nilikuwa nayo ilikuwa sema na makwazo pia yanabudi kutokea, lakini ole wake ule mtu ambaye amekwaza mwenzake ni ole sana. Kwa maana mtu huyo hata na ufalme wa mbingu. Ni bora afungwe jiwe shingoni na atupwe. Kwa hiyo tusiwe na kwazana ili sisi sote tupate kuona ufalme wa Mungu. Asante kwa kuwa pamoja nami na tunakukaribisha tena. Ubarikiwe, ubarikiwe sana na Mungu akubariki, akubariki sana, na tumaini neno hii umeenda kujifunza vitu vingi. Acha sema asante kwa Mungu kwa maana ameanza nasi vizuri. Twende katika maombi, tumwambie Mungu asante. Twende katika maombi. Asante Mtakatifu wa kuinuka, asante Yesu Kristo kwa kuwa pamoja nasi, kwa kuanza nasi na kumaliza pamoja nasi. Asante Yesu Kristo, bariki huyu ambaye alikuwa anasikia neno hii, mbariki chochote kile ambaye anakihitaji katika maisha yake apate kukipata. Yesu Kristo mtakatifu, maji atakayokunywa kama ni damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya makosa yetu, ipate kumosha na kuponya kila magonjwa iko ndani yake. Yesu Kristo, kuwa pamoja naye Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo, acha sema asante na shukrani kwa maana unaweza kila kitu. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Tupashie siku nyingine tena tuje kuhubiri neno kama hii. Tunaamini kwa pamoja nasi na utaenda kutuongezea maneno na kuenda kutufunza mengi. Ni kupitia jina la Yesu nikiomba kuamini. Amen. Asante guys, asante kwa kuwa pamoja nami. Mungu awabariki. Tutaonana next time Mungu akipenda, na naamini Mungu atapenda, na naamini Mungu atakubariki ukisha video hii, na ubarikiwe na Mungu. Karibu tena, hii ndiyo channel yetu. Ukitaka kujiunga kwenye group yetu jamani, tunawakaribisha tu ya tutafute.
Nasi tutakuunga. Uende kwenye Facebook utaona page yetu ya Wateule wa Mungu na malizia na D au 2 au 2. Ukituandikia message tu kule kuile page yetu tutakuona, nasi tutakualika kwenye group yetu ya Wateule wa Mungu. Ubarikiwe na Mungu. Amen.